Mimi mke wangu hapa aliniona bonge la giant, kimo hiki hiki, aliniweka kwenye viwango. Ile pendo la wazimu usikii, uambiwi, huoni mpaka muoane. Hata kama ana mguu mwembamba kama mkono, utaona kama guu la tembo. Utaliona wakati mmeenda theater, kumbe una mguu mwembamba. Pendo unaniweka viwango kwenye thamani. Vile viwango vya mwanzo viko wapi wapendwa? Kwenye uchumba, amen. Kila mtu alipata mke wake mahali pake. Kwenye msiba nyie mnalia, anapata demu. Jamaa hapa tungewasimamisha kila mmoja, hata bishop aseme alimuona wapi, ungecheka. Kwenye ajali nyie mnasikitika, anaomba namba ya simu, namba yako. Hata hapa wengine wanapata mademu hapa hapa. Tunakula ubwabwa, anapata demu. Uko wapi? Uko peke yako? Mimi mke wangu nilimpata hospitali, daktari, nimeenda kutibiwa, nikamwambia tulia kwanza, nina ugonjwa mwingine. Ule ugonjwa wote ulipona. Nilipomwona nywele kama Mwarabu, bonge la guu, mke wa mwenye nguvu, mke wa mshua. Nikamwambia tulia, usinitibu ule ugonjwa kidogo umetulia daktari. Akasema wewe una akili au una akili? Nikasema tulia kidogo. Kumbuka lile pendo la mwanzo mlikuwa mnakula mate limeishia wapi? Yale majina ya mwanzo kwa wanamwita yameishia wapi? Wanawake hawahitaji mali, wanahitaji mahaba. Mahaba. Amen. Hata kama mnalala chini anahitaji mahaba. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18, watoto wadogo msipende kwa neno na ulimi, pendeni kwa tendo na kweli. Mahaba. Yale majina ya mwanzo yale, blanketi, switi, bredi, nini sijui blue band, yako wapi? Yale majina ya mwanzo yako wapi wapendwa? Amen. Kumuondolea mwanadamu upweke.